Katika jina la Yesu Kristo tunarudisha sifa na utukufu kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amina. Mungu awabariki watu wa kusifu na kuabudu, kutupeleka mbele za Bwana. Unaweza ukaketi, lakini kama uko nyuma sana ni vizuri ukasogea mbele. Kuna viti viko wazi kama upande huu. Upande huu unaona kuko waziwazi sana. Tusogee mbele watu wa Mungu. Inapendeza tukiwa karibu mbele. Wanaokuja wamechelewa watakaa huko nyuma. Sisi sio kama shule ya msingi kwamba nikikaa mbele yani mwalimu atakuwa ananifikia mimi maswali yote ya kwanza kwanza. Chemsha bongo na starehe itanianzia mimi. Wewe sogea mbele. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa naye. Karibu sana.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hongereni kwa maombi. Mungu awabariki. Naona amewatia nguvu na ujasiri mwingi wa kuendelea kumuita na kuliitia jina lake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena na jioni njema ambayo ameifanya leo kwa ajili ya kuendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo la ndoa, familia na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa kunipa neema ya kuendelea kusimama mbele zako, kwa sababu yeye ndiye anayetustahilisha na sisi tunasimama tu kwa sababu yeye ameruhusu tuwepo siku hii ya leo na tuendelee kupumua siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake ya ajabu. Naamini pia na wewe amekupa uzima, amekupa neema, amekusaidia hata kufikia muda huu na ukakumbuka kukimbilia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nipende kujua wangapi hawakuwepo siku zote tangu tumeanza? Kuna ambao wamefika leo tu na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumejifunza kwa habari ya ndoa, familia na utumishi, ndio kichwa chetu. Lakini tuliangalia nini maana ya neno familia, tukaona ya kwamba ni muunganiko wa kinasaba wa watu ambao wamekutana pamoja kama baba na mama na watoto, na pia watu wengine wa damu moja. Hiyo ndio inaitwa familia. Tukaangalia aina tofauti tofauti za familia na pia tukaangalia nini maana ya tukaangalia ndoa ni nini na tukaangalia maana yake. Tukaona ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia tofauti wanaokubalika na kuheshimika na jamii. Na tukaona pia mwanzo wa ndoa ulianzia pale Edeni, ambapo Mungu aliwaweka Adamu na Eva pamoja ili waweze kuishi pamoja kwa kusudi kutimiza lile kusudi la kuumbwa kwao. Na tunaona ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu mwenyewe pale Edeni. Na pia tukaona ya kwamba ndoa ni taasisi ya kwanza ambayo imewahi kuwapo duniani, ambapo Mungu mwenyewe alianzisha hiyo taasisi, na ndio taasisi kongwe kuliko zote. Zingine zote zinafuata mtiririko wa ndoa. Na tunaona ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alikuwa tayari aliridhia watu wawili hao kuwa pamoja kama walivyokubaliana. Na tukaona ndoa inajengwa na upendo, inajengwa na hawa mume na mke.
Tunaona ya kwamba kitu kikubwa kinachoishikilia ndoa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na yote tukaangalia Waefeso ile 5:28 na Wakolosai 3:19 ambayo inawaambia wanaume wawapende wake zao na wasiwe na uchungu nao. Lakini bado tukajifunza ya kwamba pamoja na upendo kutoka kwa mwanamume, bado mwanamke anatakiwa awe mtii kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukajifunza ya kwamba sio lazima mimi tu ndiwe naonesha utii peke yangu, kwamba mimi ndio tu niwe kiumbe kinyonge. Tukaliangalia lile andiko la wanawake kuwa wanaonekana ni kama wanyonge ama hawana nguvu, viumbe visivyokuwa na nguvu, katika ile Petro tukaona ya kwamba sivyo, tunatakiwa kuonekana ya kwamba tunaenda kwa pamoja, kwa sababu ule upendo ndio unaotufanya tuunganike kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Petro inasema ya kwamba wanaume waishi na wake zao kwa akili, lile andiko. Tukasema ya kwamba sio akili zile za darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ule ufahamu na uelewa wa kuweza kuenenda na mtu huyu. Bwana asifiwe sana. Ni kama ile mtu tunatoka hapa sisi ni marafiki, tunaishi kama marafiki, marafiki wa kawaida, sawa eh? Tunafanya biashara ya aina moja. Hatuwezi kwenda pamoja kama hatuna mrengo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafika mahali tutagombana. Lakini kama tunaelewana, tuna mrengo mmoja, lazima tutafika kule tunakokutarajia. Kwa hiyo hiyo ndio akili ya kuishi na mwenzio, kwamba huyu hapendi kitu fulani, anapenda kitu fulani. Kwa hiyo kutokana na hiki anachokipenda, mimi sitakiwi kufanya hiki asichokipenda ili nisimkwaze. Si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa katika maisha yetu. Amina. Tukaona ya kwamba wanandoa tunatakiwa kuheshimiana, yani tuishi kwa kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko katika Waebrania 13 mstari wa 4, nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndoa zetu za Kikristo za kitakatifu zinatakiwa ziwe takatifu, malazi yetu yawe safi, uchafu wa aina yoyote usitajwe kwetu. Na pia katika Waefeso sura ile ile ya 5 mstari wa 3 anasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Usafi katika ndoa ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Usafi, tunaelewana eh? Usafi sio kuoga tu maji na sabuni, kujitunza, kuto kujichafua, kuto kujichanganya kama ambavyo wa mataifa wanajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajua mimi nimeishi pwani. Kuna mafunzo ambayo watu huwa wanafundishwa. Anaambiwa kwenye ndoa wewe usiwe na huyo huyo mmoja tu. Sawa jamani? Sasa sisi tumeokoka, tunaambiwa kitanda chetu kiwe kisafi, malazi yetu yawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Sio usafi wa kufua mashuka, usafi wa mwili wako. Uasherati usitajwe kwako. Usiwe na mafiga matatu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa kuninunulia nguo, huyu wa kunipeleka nini kwenye nini kule kwenye starehe kule, alafu na huyu wa ndani. Hapana. Mungu hapendi. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke peke yake. Inatisha na kushangaza nyakati za leo, unaweza ukasikia kabisa mtu anaabudu, yuko kanisani, yuko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini unasikia ana matatizo ya uasherati, ya uzinzi. Hiyo ni mbaya sana, na Mungu anachafukwa, hapendi kuona kitu cha namna hiyo, na sisi hatupaswi kuishi namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Kwa hiyo tukaona ya kwamba katika maisha yetu ya ndoa Hatutakiwi kuwa wachafu, tunatakiwa kuwa wasafi, kwa sababu Mungu alipokupa mume wako au mke wako amekuamini ya kwamba wewe unaweza kuishi na huyo mmoja. Amina. Huyo huyo mmoja, mkipendana kwa dhati, mkaheshimiana, mkachukuliana kwa upendo, mtafika kule mnakotakiwa kufika, na ndoa yenu itakuwa ya mfano katika maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atatamani kuishi kama ninyi mlivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amina. Na katika Wakolosai 3:13 tumeona ya kwamba mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi tumsameheane. Sawa jamani? Tukaangalia ya kwamba kuna mambo huwa yanajitokeza katika familia, katika ndoa, mikwaruzo huwa ipo, mikwaruzano ipo, tunakwaruzana, tunachokoana, tunapishana maneno, tunakosana, kuna kutokuelewana, wakati mwingine ugomvi unainuka kabisa mkubwa mpaka usuluhishi unatokea. Yaani wanaletwa wasuluhishi kutoka sehemu nyingine, ama unatoka unasema naenda kwetu. Unaenda kwenu? Nani alikuambia uolewe basi ukae hapo alafu usiende kwenu? Maana hapo ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kwenda kwenu, hapo ndio kwenu. Wewe ndio unatengeneza kwenu kwao ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka tukaacha ili tuambatane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoumba mtu mume na mke, aliona ni vema wakae pamoja, maana aliona Adamu yuko peke yake, haifai yeye kuwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Akaona ule upweke unamfanya anajisikia vibaya, na akasema ya kwamba si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, katika Mwanzo ile 2:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tunaona Adamu akaanza kuona maisha haya ni ya tofauti alipomuona Eva. Bwana Yesu asifiwe. Na sidhani kama kuna jambo ambalo lilimfanya Mungu amuone Adamu amegombana labda na simba au na ng'ombe au na chui au na mbwa au na paka kabla ya kumleta Eva, ndo lililomfanya ampe mwanamke. Hasha, haikuwa hivyo. Aliuona ule ukiwa aliokuwa nao, na ndio maana tunaona ya kwamba Mungu alisema, neno la Mungu linasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujamuona Hawa, tunamuona Adamu kwanza. Na ndio hapa tunaona ya kwamba Mungu alipomtoa Adamu ubavu mmoja na kumtengeneza Hawa, Adamu alifurahi sana. Naamini hata na kijana anapochumbia, anapompata mtu wa kufanana naye, naamini nyie wakaka wa zamani wale ambao tayari mko kwenye ndoa zenu, mlipowapata wale warembo ambao ndio mko nao sasa hivi, ule muda ambao unamuona, yani nikimpata yule binti yule yule pale yule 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 ndio unamuona anafaa kuwa na mimi. Siku alipokukubalia, naamini hukulala usingizi. Ulikuwa tu unamtukuza Mungu huko chumbani kwako. Mimi naamini ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko unazunguka, unaenda unarudi. Bwana haleluya, umenipa, umenisaidia, amenikubalia. Bwana Yesu asifiwe. Sikuna wanaokataliwa jamani? Wapo. Wanakataliwa kabisa. Yaani binti, hata na nyie mabinti si mliwakataa wengine? Si wapo alikuja mkawakataa ukasema hapana, bado namsubiri Bwana, bado namngoja Bwana, moyo wangu hauna amani, sijapata utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Naamini na Adamu naye ilikuwa hivyo hivyo. Sasa Mungu anapokupa huyo mtu wa kuishi naye, awe mume au mke, anajua mtaweza kuchukuliana, mtaweza kutembea pamoja, mtaweza kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtaweza kusameheana, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi kusamehe. Na amesema mkiwasamehe wengine na Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisameheana ni kusameheana ni roho ya Mungu mwenyewe ambayo anaiweka ndani mwetu. Katika Isaya 43:25 tuliangalia jana, tunaona ya kwamba Mungu anatufutia makosa kwa ajili yake mwenyewe. Hatufutii makosa eti kwa sababu huyu ni muonee huruma tu asije akaenda jehanamu. Hapana, ni kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kitu cha msamaha ni dawa kubwa sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukiweka uchungu, ukiweka nyongo ndani yako, ikiendelea kukaa ndani yako, ile hali ya kutokusamehe inakuletea magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa kabisa katika mwili wako. Unapata madonda ya tumbo, unapata magonjwa ya nini, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata magonjwa ya afya ya akili, kwa sababu unaiharibu akili yako. Ukifikiria tu yale uliyoyafanyiwa, kichwa kinapata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, tuwe na roho ya msamaha. Kuna mtu aliwahi kulazwa hospitali, wakapima kila ugonjwa hauonekani, wakapima na anaendelea kuisha, mwili unakonda, mwili unaisha, na anaumwa kweli kweli. Siku moja alikuwa ni mwanamke. Siku moja mume wake akaja, wakamuita madaktari, wakamwambia, ndugu, tumepima kila ugonjwa, kila ugonjwa unaoujua, lakini mke wako hajakutwa na ugonjwa wowote, lakini kila siku zinavyozidi kuendelea anazidi kudhoofika. Sasa tunafanyaje? Tushauriane. Wakakaa naye pamoja, wakawepo na mwanasaikolojia naye alikuwepo, daktari ambaye anahusika na saikolojia. Akaongea naye, wakaendelea kumcancel sasa pale, ili aongee vitu ambavyo labda vinaweza vikawa vimesababisha ugonjwa kwa huyu mama ambao hauponyeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli katika kuendelea kuzungumza, mnaishije pale nyumbani, hebu nipe story na nini. Unajua wanasaikolojia wana vitu vingi ambavyo wanaweza wakakutrap dakika moja tu kajikuta unaongea kila kitu. Yule baba akajikuta kweli anaongea vitu ambavyo yule mwanasaikolojia akagundua chanzo cha tatizo la huyu mama ni huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza ikawa pia isiwe ni huyu baba, ikawa ni huyu mama. Bwana Yesu asifiwe, kinyume chake. Bwana asifiwe sana. Kuna wababa wanateseka kwenye familia, kwenye nyumba kwa sababu ya wake zao, na kuna wamama wanateseka kwenye familia ni kwa sababu ya waume zao. Hebu tukae tujiangalie na kujitathmini. Jana nilifurahia sana, kuna mmoja alisema wakati tunamalizia, ni vizuri tukawa tunajitathmini katika maisha yetu ya ndoa. Wewe baba, wewe mama, jitathmini katika maisha yako kwamba hivi ninavyokwenda ni sawa sawa, hivi ninavyoishi ni sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuliangalia kwa habari ya mahusiano kidogo, tukaona mahusiano ni hali ya muunganiko na namna gani tunaweza kuenenda katika mahusiano yetu. Mahusiano yanatufundisha, yanajengwa na upendo vile vile. Ndoa kama ilivyo inajengwa na watu wawili ambao wamekubaliana kutengeneza mahusiano yatakayowafanya waishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale mahusiano tunaona yanatupa kujali, yanatupa kupendana, yanatupa kuheshimiana na kutegemeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatufundisha pia kukaa pamoja na kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia swala la upendo katika ile sura ya 13 ya Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tukaona jinsi ambavyo upendo haupungui neno wakati wowote. Haijalishi mwenzio amekufanyia nini.
Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kumpenda kama umeokoka kweli, na ukikumbuka ya kwamba Mungu alinisamehe mimi, napaswa kumsamehe mwenzangu, utajikuta unaendelea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutaendelea kuona ndoa na utumishi. Ndoa na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kila mmoja ametoka katika familia fulani, na hiyo familia imempa malezi ya aina fulani, na yale malezi ndiyo yamekufanya uwe ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sivyo, basi Yesu alipokuokoa akakuleta ndani ya familia yake, ile familia ya Mungu ambapo unaishi na unaabudu leo, ndiyo imekushape na kukufanya uwe hivyo ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa na familia ni msingi wa kulijenga kanisa la Mungu. Familia bora inajengwa na ndoa iliyo imara na salama, na jambo hili huwa linaanzia nyumbani. Katika ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Kama kuna mtu amepata naomba anisomee. Mathayo 16:18. 16:18 Biblia inasema, umepata? Karibu some.
Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zetu zimejengwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Familia tulizonazo sisi za Kikristo, na sisi ni kanisa, na kanisa linaanzia nyumbani kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunaona wakati huu Yesu alikuwa ameuliza, akimuuliza Petro, wewe unanisema mimi kuwa ni nani? Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu ndo akamwambia Petro ya kwamba wewe ndiwe, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwamba ni Kristo mwenyewe, tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Kristo alijidhihirisha kwa namna nyingine kwa Petro, kwa sababu Petro alipewa na Roho Mtakatifu kutambua ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba familia zetu ndio zinajenga kanisa la Mungu, na zao la familia na zao la ndoa ni familia, ambayo zao la familia ni watoto. Ule mkusanyiko tunapata kanisa ambalo linaanzia nyumbani. Na hapo nyumbani tunaona ya kwamba ndoa zikiwa salama, ndoa zinazomcha Mungu, ndoa zinazoenda katika mtazamo sanifu, mtazamo sawia ule ambao unamtazama Mungu vizuri, tunaona zinakuwa salama, watoto wanakuwa salama, wazazi wanakuwa salama, ndugu wanaokuwa pale wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaujenga ufalme wake kwa kupitia ndoa na familia zetu. Na kanisa ndicho chombo ambacho kinajitambulisha kwacho, yani anajitambulisha kwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kanisa Mungu anajitambulisha, na kupitia familia zetu Mungu analijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyumbani unapoishi una familia. Ninajua sio kila familia inafanya ibada nyumbani. Pamoja na kwamba tumeokoka, tunakuwa na msisitizo wa kumpenda Mungu, lakini sio familia zote zina zinakuwa na ibada nyumbani. Zipo familia ambazo zimeweka mkazo wa kufanya ibada nyumbani, lakini kuna familia zinajisahau. Na sisi tunatakiwa kumtangaza Mungu kuanzia nyumbani. Tunapowafundisha watoto wetu na uzao wetu kumjua Mungu, tunatakiwa kuwaonesha kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani lazima tuwe na msimamo wa kufanya ibada. Tusipofanya ibada nyumbani, tujue na uzao wetu hautafanya ibada watakapotoka katika mikono yetu. Mungu atusaidie sana. Mungu alianza kuwakutanisha Adamu na Hawa kama familia. Alianza kukutana nao pale Edeni. Jioni wakati wa jua kupunga, alikuwa akizungumza nao, alikutana nao, akaongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ilikuwa ni desturi ya Mungu, kwa sababu familia inatakiwa iwe na mahusiano mazuri. Kanisa linatakiwa liwe na mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri baina yetu sisi na mahusiano yetu yawe mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyo hapa, tunajua kabisa tukija lazima Mungu atasema na sisi. Lazima Mungu atatufundisha kitu. Lazima Mungu atatuelekeza jambo fulani tunapokutana, kupitia shuhuda mbalimbali, kupitia fundisho ambalo litakuwepo katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu alipenda kukutana na watoto wake ambao aliwaweka katika bustani. Tunaona ndoa ni kitu kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kitu kilicho hai, kinazaliwa na watu wawili ambao ndio wamekutana sasa, wakachumbiana, wakaamua kuishi pamoja. Kwa hiyo kile kitu cha uhai katika ndoa kinatakiwa kiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo mahusiano yanatakiwa kuendelezwa na yanatakiwa yawe bora. Bwana Yesu asifiwe. Yanatakiwa yaendelezwe na yawe bora. Na ili uhai huu uendelee, lazima pawe na mawasiliano mazuri. Amina. Pawe na mawasiliano mazuri. Na ndio hapo sasa tunaona mahusiano mazuri yanajengwa na mawasiliano mazuri. Una rafiki haumpigii simu. Sasa hivi tunatumia simu kuwasiliana. Zamani tulikuwa tunaandika barua. Kama umwandikii rafiki yako, rafiki yangu nimekumisi, nakupenda sana, bado nakukumbuka, au unampigia simu, rafiki yangu nimekukosa, nina muda sijawasiliana na wewe, bado huko unaendelea vizuri, unaishije na nini? Ndio hapo sasa ukasikia, aise, nilipata na changamoto hii na hii na hii na hii naipitia mpaka sasa hivi. Hapo unakuwa na kitu na sababu ya kujua kwamba kumbe rafiki yangu anapitia changamoto ambazo mimi sizifahamu. Unakuwa na sababu ya kumpeleka mbele za Mungu. Kwa kuwa sisi tumeokoka, tunampeleka mbele za Mungu, tunamwombea, unamtia moyo, unaendelea kuwasiliana naye, unaendelea kumwambia Bwana Yesu anaendelea, bado yuko na wewe, anakupenda, usimwache Yesu, usichoke, usikate tamaa na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yale mawasiliano mazuri yanapokosekana, ndio hapo unakuta kunakuwa na mkanganyiko na changamoto ndipo zinapoanzia na ndipo zinapoleta mahusiano kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuwe na mawasiliano mazuri. Mungu alikusudia ndoa ya Adamu na Hawa iwe na mawasiliano mazuri ya wao wawili na wao na Mungu, baina yao wao wawili na pia wao wawili na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunaiona inatokea ile pembe tatu ya mawasiliano. Kunakuwa na Mungu pale, alafu kunakuwa na mume, hapa kunakuwa na mke.
Mume na mke wakiweza kwenda vizuri mbele za Mungu, wakawasiliana vizuri na Mungu, wao wenyewe hawatakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mawasiliano yao wao wenyewe yakiwa mabaya, hata kukutana na Mungu itakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli tumegombana, tumegombana kabisa, tumegombana. Unaona kabisa yani, lakini wewe siku hizi umekuwaje? Mbona umebadilika sana? Hauko kama wakati ule nilivyokuoa, tulivyooana. Haukuwa hivi kabisa. Umebadilika, umekuwa kitu kingine kabisa. Na wewe haukuwa hivyo. Umeona? Tunaanza kurushiana maneno. Tukirushiana maneno, mwisho wa siku tutajikuta tunagongana vichwa. Tukigongana vichwa, mahusiano yetu yanararuka. Hapo tunampa ibilisi nafasi. Shetani anafurahia sana ndoa zinapogongana. Hapendi ndoa zikaishi pamoja. Hapendi. Anatafuta sababu za kutufarakanisha kila siku. Na ndio hapo tunatakiwa tujichunge tunapozungumza. Tujichunge, nimesikia nini kutoka kwa mwenzangu na nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokisikia ukitafsiri vizuri, usikitafsiri haraka haraka. Na mara nyingine hizo ndio zinazotufanya tugombane, kutokuelewa kile mwenzio anachokiwasilisha, anachokimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inavuruga mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kuwa na mawasiliano mazuri na tuweze kuishi vizuri kama ambavyo alikusudia kwa Adamu na Eva. Na tunajua kabisa ya kwamba Mungu anajali, anatujali sisi. Na tunapaswa kujifunza kwamba kila mmoja anawajibika kufanya vizuri katika ndoa yake ili ndoa iwe hai, iendelee kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawajibika kufanya vizuri kwa mwenzako. Unawajibika kuwa na mwenendo mzuri, kuongea vizuri, kumfanyia mambo mazuri, matendo mazuri. Si ndio jamani? Kuna kihadithi fulani hivi niliwahi kukisikia. Nikasema, nikaambiwa kwamba kuna kabila fulani, sijui kama ni kweli, lakini kuna kabila fulani, na mimi naomba niliweke hivyo hivyo kwenye mabano, kwamba binti anapoolewa anakaa pale ndani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yanaendelea kuwa vizuri. Akishaona ameshamzoea mume wake, akifika ile karibu mume wangu haipo, inaisha. Pole na kazi mume wangu inaisha, haipo, inapotea kabisa. Ambia anamkuta tena siku hizi, na kuna hizi simu smartphone hizi simu kubwa, anamkuta yuko busy na simu yake, busy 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 busy. Haya, mume anakuja, anaingia ndani mwenyewe, badala ya kumwambia karibu mume wangu, habari za kazi, pole na kazi, umerudi, chakula kile pale, anaonyeshea na mguu, maji ya kuoga yako bafuni, utajua mwenyewe kama unataka ya baridi, jagi lile pale, anamwonyeshea na mguu, sio na mkono. Umeona? Sasa tunaona ya kwamba kuna shida. Hayo mawasiliano mnayaonaje? Yamekaaje? Hayo mawasiliano yakoje? Yakoje? Lazima kuna shida, lazima kuna ugomvi, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutokuelewana fulani hivi, na huwa kunaanza taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema kwamba kama kuna changamoto inajitokeza, sema, mwambie mwenzako, tafuta muda mzuri, sio muda huo huo umetoka kupandisha mori wa Kimasai hii, alafu ndo saa hiyo hiyo tena unaanza kumwambia nisamee, hata kuelewa. Tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tulizana, tafuta muda ambao ni mzuri. Unaona kabisa sasa hivi ametulia na mimi nimetulia, sitaongea kwa hasira. Unakaa na mwenzako, mume wangu, Naomba unisamehe, nimekukosea. Umejua kwamba umenikosea Nimetambua kosa langu, naomba unisamehe. Sawa, anakuelewa, anakusamehe. Lakini kuna yule ambaye nilisema anaweka nini jamani? Anaweka mafundo. Anafunga fundo la kwanza, anafunga fundo la pili, anafunga fundo la tatu, mpaka yanafika sijui mafundo mangapi. Huyo ndo utaona na jana ulifanya hivyo hivyo, na juzi, na siku ile utarudia tena wewe. Mimi najua utarudia tu. Hapana. Ndoa za Kikristo hazitakiwi kuwa namna hiyo, si ndio? Tunatakiwa kusameheana, na unapomsamehe mwenzio unaondoa uchungu na yale mafundo hayakai. Turudi kwa yule hospitalini. Baada ya yule psychologist kuongea na mme wake, ikabidi arudi kwa yule mgonjwa. Baada ya kuona ni namna gani wanaishi kule nyumbani, akarudi akamwambia, dada, leo unajisikiaje? Unaendeleaje? Akamwambia, bado najisikia vibaya, hali yangu naona inazidi kudhoofika, sijui kama nitapona. Sasa unajua tumefanya uchunguzi wetu wote, hatujapata kujua tatizo lako hasa ni nini. Kwa hiyo walikuwa wanampa dawa, unajua madaktari nao wana saikolojia yao, wanampa dawa ambazo wanajua haziwezi kumletea madhara katika mwili, zile ambazo atajua ninatibiwa. Lakini wakamwambia kwamba tumegundua hauna tatizo lolote, tunataka tukuruhusu uende nyumbani. Sasa si unajua ukiruhusiwa kwenda nyumbani kwa mtu ambaye unaona unaendelea kuumwa, unajua sasa hapa labda nina kansa, wanataka nikafie nyumbani, au tatizo limekuwa kubwa sana, wananitia moyo tu. Sasa ndo akamwambia, natamani uende nyumbani, alafu ukienda nyumbani utakuwa unakuja kila wiki, nataka huo unakuja tuwe tunakutana tunazungumza. Umenielewa? Na kuandikia kliniki kila wiki uwe unakuja. Ukishakuja kila wiki, naamini tutaendelea kufanya vizuri na utaendelea kupona. Sawa? Akaitikia tu hivyo hivyo dada kwa shingo upande. Sasa bado anaumwa, anaruhusiwa. Basi wakamwandikia discharge, akaenda nyumbani. Walipofika nyumbani, mume wake alipewa strategies za kuishi na mwenzake. Sasa na yeye alipofika nyumbani akakuta kuna mabadiliko, mbona kama sio kama nilivyowapaacha nyumbani. Akaanza kuona kuna utofauti, mume wake akaanza kumtreat tofauti na vile alivyokuwa anaenda naye mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko yakaanza kutokea. Wiki ilipoisha, alivyorudi kwa daktari, yeye mwenyewe kwanza akaanza kuliona badiliko la mwili wake. Akaona kama anaanza kupata nguvu tofauti na alivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ikaendelea hivyo, mwezi ukaisha, mpaka ikafika daktari akamwambia sasa usije tena. Na yeye akawaita kwanza wote na mme wake, akawa cancel wote pamoja, akawaambia sasa muendelee kuishi vizuri. Hivi mnavyoendelea sasa hivi ndio afya ya ndoa yenu itaendelea kuwepo. Sasa jamani, na sisi tuliokoka tunahitaji counselors wa hivyo. Sisi tunaye Roho Mtakatifu, tunamuomba, anatusaidia, anatuwezesha, tunaendelea kupiga magoti, tunamwambia Yesu, tunamwambia Mungu wetu, tunafunguka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuwezeshe na atusaidie kufanya vizuri. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Sisi ya kwetu sio ya mkataba kwamba tutaishi kwa muda fulani alafu tutaachana. Hapana. Hatuna huo mpango. Mimi sina mpango wa kuachana na mme wangu, sina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile talaka, tupeane talaka au tutengane, niondoke nikaishi kivyangu, sina huo mpango.
na sitakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndoa yetu ni ya kudumu. Hatukuandikiana kwamba itafika siku moja tutaachana, kama ambavyo Mungu alikusudia. Tutaishi pamoja mpaka kifo kitakapotutenganisha, ama Yesu aje atukute tuko pamoja, atunyakue twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua hivyo, utamwombea mme wako, utamwombea mke wako, utawaombea watoto wako, utaiombea familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alianzisha familia ya Adamu na Hawa ili awe na mahusiano nayo, na Mungu ni wa familia. Amina. Yeye ni wa familia. Ndio maana amesema kuna familia ya watatu. Sawa eh? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja, ni Mungu wa utatu, lakini anatufundisha kuwa wamoja kupitia utatu mtakatifu. Mungu ni wa familia. Bwana asifiwe sana. Mahusiano ni ajenda yake. Mawasiliano mazuri yanaimarisha mahusiano mazuri. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na mawasiliano mazuri. Tukiangalia pale Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, unaona alivyokuwa anamtafuta Adamu bustanini, kwa sababu alikuwa ameshajenga mahusiano naye na alikuwa anaendeleza mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa aliyeyavunja mahusiano mazuri na kuyafanya mawasiliano yasifae ni Adamu na mke wake walipokosea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona wamekosea, yeye Mungu akaamua sasa kuanza kuyatengeneza yale mahusiano na mawasiliano yarudi kama mwanzo. Bwana asifiwe. Tunaona wakati ambapo amemuita Ibrahim, ule wakati mpaka wakati wa kuja kwa Yesu, Mungu alianza kuyatengeneza mahusiano yake na mtu, mahusiano yake na familia. Tunaona alimchukua Ibrahim kutoka katika ile nchi yake aliyokuwa akiishi Uru wa Ukaldayo, akamtoa akampeleka kwenye nchi aliyokuwa anaitaka yeye. Na tunaona ya kwamba Ibrahimu yeye alikubali kwa sababu aliona kuna kitu ambacho anakipata. Yale mahusiano yake na Mungu yalianza kujengeka, na Mungu alipoanza kusema naye tunaona kwamba akajua kumbe ninaweza kuwasiliana na Mungu direct, sio kupitia miungu. Maana tunajua baba yake alikuwa ni mtengeneza miungu, alikuwa anauza vinyago vya baba yake, alikuwa anashirikiana na baba yake kutengeneza vimungu vidogo vidogo na mikubwa mikubwa ambayo ilikuwa inaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia katika familia tunaona ya kwamba Mungu alitamani sana familia zimjue. Mwanzo sura ya 18, Mwanzo 18 mstari wa 19, 18 mstari wa 19, Mwanzo 18 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona eh? Mungu alianza mahusiano na Ibrahimu, akaanza kuyajenga kwa sababu aliujua, aliuona moyo wa Ibrahimu ya kwamba atayajenga mahusiano yale, atawaamuru watoto wake, sio atawafundisha kirahisi rahisi, yani atawabembeleza bembeleza, mumjue Mungu watoto wangu, si mmesikia eh? Mimi nataka tu nyie mwende kanisani eh? Mmenielewa? Afu we mwenyewe uendi. Napenda sana muende kwenye ibada wanangu, napenda sana mfanye ibada wanangu, sawa eh? Alafu we mwenyewe ufanye.
Amesema atawaamuru. Kuamuru ni lazima, amri. Lazima mumjue Mungu wangu, lazima mumwabudu yeye, lazima mumfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Mungu anachotaka kukiona katika familia zetu. Kila familia inamcha yeye, inampenda yeye, inamjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wamuone Mungu unayemwabudu, familia yako imjue Mungu unayemwabudu. Na tunaona ya kwamba Yesu alipokuja na yeye alitamani kuona hivyo. Tukiangalia tena katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4, Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 14. Sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Hapa ni Musa aliamriwa na Mungu ili awafundishe wana wa Israeli. Sasa ile ni familia nyingine, familia ya Yakobo. Kama sasa ambavyo Mungu anatuamuru sisi kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tumjue yeye, tuwafundishe na watoto wetu, tuwaamuru kumjua Mungu wetu. Haleluya, haleluya, amen. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu hapa tunaliona hapa katika kuamuru, tunaliona swala zima la malezi linalala hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna malezi ya aina tofauti tofauti katika familia tofauti. Kuna yale malezi huria, unawaacha watoto waende wanavyojisikia wao, wanavyotaka. Baba au mama hana amri yoyote, hawezi kusema chochote kwa watoto wake, wanajiamulia tu kwenda wanavyojisikia. Sasa hiyo ni aina mojawapo ya malezi, lakini swala la malezi linamhitaji baba na mama wote wawili kushirikiana ili yale maagizo ya Mungu yaweze kufika vizuri. Na hata tu maadili, yale maadili mema ya kawaida kabisa katika jamii ambayo yanakubalika katika jamii zetu yaweze kufanyika sawa sawa. Ni swala la baba na mama. Kuna malezi yale ambayo ni ya ukali ukali. Baba ni mkali sana, yaani yeye ni amri tu, anaamrisha tu, hakuna upendo hata kidogo. Nimesema hivi, ya kijeshi jeshi, si ndio? Kuna familia za hivyo Nakumbuka baba yangu mimi alikuwa mkali, japokuwa kuna wakati mwingine alikuwa anatukusanya tunakaa na tusimulia hadithi na nini hivyo, tulipata huo muda. Lakini kuna wakati alikuwa mkali kama mbogo, mpaka tulikuwa tunamuita Mjerumani. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa tulikuwa tunamuita Mjerumani kwa sababu ya ule ukali, ile hali ya ukali. Lakini baadaye nikaja kujifunza kwamba kumbe kulikuwa na kitu fulani anakijenga kwenye familia yake, na watoto wake ndio wanakuwa hivyo hivyo wa kiume, wanakuwa hivyo hivyo na ukali ukali ule ule, amri amri zile zile kama baba, kwa sababu mtoto anajifunza kutoka kwa wazazi wake 75% anajifunza kutoka kwa wazazi. Hizo 25 zingine anazipata huko kwenye maisha mengine, darasani, anakofanya kazi, anakokutana na marafiki zake, lakini 75% anaipata kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo atakavyoishi, hata tu ukijikagua we mwenyewe sasa hivi, hebu jitafakari we mwenyewe, jipe dakika moja ya kufikiri, fumba macho kidogo, alafu rudi nyumbani, ulivyokuwa unakuwa wakati uko mdogo, unavyoendelea, ukasoma ukamaliza, Mungu akakujalia ukapata kazi, una maisha yako sasa hivi unaendelea, una mke wako, una watoto wako. Hebu fikiria, hamna element zozote ambazo ziko za wazazi wako? Ukijitathmini unaziona, si ndio? Si ni kweli? Unaziona. Na kuna wakati mpaka mimi siku moja nilijicheka nikasema, hapa nimefanya kama mama kabisa na alivyokuwa anafanya wakati nikiwa mdogo.
Yaani nilijiona kabisa nimefanya kitu kama mama alivyokuwa anafanya. Yaani nilicheka nikajikuta nacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uone kabisa kwamba una sehemu kubwa sana ya kuifanya familia yako imjue Mungu wako ama iishi kama ulivyo. Umenielewa eh? Kama ulivyo, wewe unajijua ulivyo, unampendaje Mungu wako? Watoto wako wanajifunza nini kutoka kwako kwa habari ya Mungu wako? Unawapandikizia Mungu? Je, wewe unafanya tu kwa sababu nimezoea kwenda kanisani Jumapili, Jumatano sijui ni Bible studies, naenda kwa mama au naenda kwenye maombi Ijumaa, hivyo na kadhalika, naenda kwenye kwaya. Unawajenga watoto wako wanajifunza kitu kutoka kwako. Ama wewe ni wa Jumapili tu, ikifika Jumapili ndio unawakusanya twendeni ibadani, lakini nyumbani umesahau kwamba kanisa linaanzia nyumbani. Tukumbuke hilo. Bwana asifiwe sana. Moyo wa mtoto ni kama udongo mbichi wa mfinyanzi. Ukifinyangwa unakuwa kile chombo kinachotakiwa kutokea. Moyo wa mtoto ni kama udongo mbichi wa mfinyanzi. Ukifinyangwa unakuwa kile chombo kinachotakiwa kutokea. Kwa hiyo tukumbuke kabisa tunachokipanda kwa watoto wetu ama tunachokitengeneza kwa watoto wetu kitakumbukwa katika maisha yao yote. Kuna vitu ambavyo tumejifunza kwa wazazi wetu, vingine ni vibaya, vingine ni vizuri. Sasa tuhakikishe sisi tunapanda vizuri, tunaufinyanga ule udongo unakuwa kitu kizuri cha kupendeza mbele za Mungu na mbele za jamii inayotuzunguka. Mungu anatutarajia sisi wanandoa tutoe matunda mazuri au mazao mazuri kwa ajili ya ufalme wake. Na watoto wetu wakoje? Ukiwachunguza watoto wako wakoje? Wewe unawajua, si ndio eh? Unawajua watoto wako walivyo. Kwa hiyo hakikisha unawafanya kuwa vyombo vinavyofaa. Alafu ujue kwamba kuna kitu unakirithisha kwa watoto wako. Unawarithisha nini? Unawarithisha nini? Umeona eh? Angalia unachowarithisha. Unavyoishi watoto wako ndivyo wataishi. Katika familia zetu tunamtumikia Mungu. Kuanzia nyumbani tunapofanya ibada tunatengeneza watumishi wa Mungu. Pale kuna waimbaji, pale kuna wahubiri, pale kuna wainjilisti na kuna vyombo mbalimbali vya Mungu, kwa sababu kuna huduma tofauti tofauti ambazo ziko katika maisha ya watoto wetu pia. Wewe unajijua ni nani katika nyumba ya Mungu. Unajijua unafanya nini katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema ndoa, familia na utumishi, ni pamoja na kwamba kutengeneza, kuwaandaa wale watoto kutumika katika nyumba ya Mungu. Tunapowafundisha watoto kuanzia nyumbani, wanafanya vizuri kuanzia nyumbani na kanisani watafanya vizuri. Katika Yoshua, namba mmoja nisomee Yoshua 24:14 na 15. Yoshua 24:14 na 15.
Yoshua 24 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 15. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Mungu. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hapa Yoshua baada ya kuvuka ndio alikuwa anaongea na familia yake ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Mungu, watoto wa Mungu, alikuwa anawaambia sasa nyie mtamtumikia, mcheni Bwana. Anawaambia basi mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli. Na sisi ndio tunatakiwa tumtumikie Bwana kwa unyofu wa moyo na kwa kweli. Tuwaonyeshe watoto wetu jinsi tunavyompenda Mungu. Na kama Joshua alivyosema, basi mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni ninyi leo mtamtumikia nani? Mtaendelea kutumikia miungu, mtaendelea kutumikia fedha, mtaendelea kutumikia biashara, mtaendelea kutumikia kazi, mtaendelea kumwacha Mungu na kufanya yale mambo ambayo hayafai mbele zake. Kuna miungu mingi jamani imesimama leo. Kuna mwingine anaona biashara yake ni bora, kumbe Mungu anaweza kukuletea wanunuzi hata baada ya wewe kwenda ibadani, kesho akakompensate ukafanya biashara mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatushinda wenzetu Waislamu, wanatushinda. Muda ukifika wa ibada yao wanafunga, wanaenda kuswali kwanza, alafu wanarudi kuendelea na biashara. Lakini sisi hatufungi, tunaendelea. Hebu Mungu atupe wivu wa kumpenda zaidi ili kwamba tumfanyie Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumjue Mungu wetu. Ukimjua Mungu wako utafanya vizuri sana kwake. Bwana asifiwe sana. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. 22:21. Ukipata soma. Nimepata, asante. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona ya kwamba wakati ule Mungu alipokuwa amemchagua Ibrahimu, akasema atawaamuru watoto wake kunijua mimi, na ndipo atakapomtimizia Ibrahimu ahadi zile alizomwahidi. Umeona? Kuna task hapo ya kufanya. Lazima ufanye kitu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, ili Mungu aweze kukutimizia ahadi alizoziweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumjue Mungu. Nyakati wa Kwanza sura ya 28, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Tunaona Daudi alikuwa anamwambia mtoto wake Suleiman. 28 mstari wa 9.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Umeona? Kwa hiyo Mungu wa baba yake Daudi alijua ni kwa kiwango gani anamcha Mungu, na alikuwa na ujasiri wa kumwambia Suleimani mwanae amjue Mungu wa baba yake. Sijui wewe leo una ujasiri wa kusimama na kumwambia mwanao mjue Mungu wa baba yako? Inapendeza sana na inafurahisha sana ukimjua Mungu wako na mtoto wako amjue Mungu wako, na kizazi kinachofuata cha watoto wako, wajukuu zako, wamjue Mungu wa baba yao, na kinachofuata kimjue tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tena kwenye Agano Jipya kuna mahali Timotheo nafikiri na yeye alisema Mtume Paulo alikuwa anaonyesha kwamba alimjua Mungu wa bibi yake Eunike, kitu kama hicho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mama una nafasi kubwa sana ya kupanda kitu katika moyo wa mtoto, kwa sababu mara nyingi mama ndio anashinda na watoto muda mwingi. Kama ambavyo tunaona Musa alijua yeye ni Mwebrania kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi ya mama. Mama yake alipokuwa akimnyonyesha alikuwa anaongea naye, na ilipofika muda alikuwa anamwambia, anampandikizia kwamba wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Ndio maana ulipofika wakati alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtoto wako kwamba hata kuelewa, wewe mwambie tu, itafika wakati ataachana na mambo mabaya kama anafanya, kwa sababu yule ni nafsi hai. Kama kuna vitu anavifanya unaona havipendezi mbele za Mungu, havipendezi katika macho ya Mungu, havipendezi jamii, lakini unaona kabisa kwamba huyu ni mtoto wangu, nataka amjue Mungu wangu. Wewe endelea kusema naye, itafika wakati Mungu atamfanyia tu wepesi, na Mungu atafanya haja ya moyo wako itakuwa imejibiwa na itatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu, nataka watoto wangu wakujue. Mungu, nataka kizazi cha tatu na cha nne cha watoto wangu kikujue. Mungu atatimiza. Amina. Kama alivyomtimizia Ibrahim, na sisi ni uzao wa Ibrahim. Tunatumika pamoja na familia zetu, tunatumika pamoja na watoto wetu, na tunawafundisha watoto wetu, tunawashirikisha kufanya kazi za Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndoa ni ya thamani sana. Itunze ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Itunze familia yako. Unapoitunza ndoa yako, unaitunza familia yako, unalitunza kanisa lako. Unapoithamini ndoa yako, unapoipa kipaumbele na kufanya na kuiheshimu, unafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu anakwenda kuibarikia ndoa yako, anakwenda kuwabarikia watoto wako, atabarikia vizazi vyako. Jifunze kuwa na heshima kwa mume wako. Jifunze kuwaheshimu watoto wako unaowalea na uliowazaa. Usinyanyase wengine kwa sababu sio wa tumboni kwako. Nimejifunza, nimeona juzi tu hapa, yani nimeona kabisa ni ubaguzi wa waziwazi. Wewe una gari, unaendesha gari, unabeba watoto wako tu uliowazaa, lakini wale unaoishi nao katika nyumba yako huwahesabu kuwa ni familia yako. Ni upendo wa namna gani tunauonesha? Unapanda mbegu mbaya kwa watoto wako pia. Mmenielewa kabisa? Nimeona ni Mkristo anaenda kanisani, wale wengine wakapande gari lingine, wakapande usafiri mwingine, wakati unatoka nao nyumba moja. Mungu atusaidie sana, tusiwabague. Kuna kitu kibaya tunakipanda, na ni changamoto ambazo unazitengeneza mwenyewe, zitawapata pia watoto wako, maana ni kizazi unakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zinakumbana na changamoto, lakini lazima tujue namna gani tunaweza kutatua changamoto hizo. Na usiwe mwepesi kumnyoshea mwenzio kidole. Angalia, je, mimi ndio chanzo cha hii changamoto? Kama sio mimi, basi tumia njia nyepesi ya kufanya kuitatua ile changamoto. Je, shida inatokana mimi ama inatokana na Mungu?
Shida inatokana.
Usiwe mwepesi kusema, tafakari kwa kina, alafu muombe Mungu, atakupa namna ya kutatua changamoto. Alafu upate majawabu ya namna gani unaweza kuzitatua changamoto unazoziona zinatokeza katika familia yako. Wakati mwingine ni watoto tunaoishi nao kama wasaidizi wetu, wakati mwingine ni ndugu tunaoishi nao katika familia zetu. Inawezekana kuna ndugu wa upande wa mume ama ndugu wa upande wa mke. Sasa unajikuta kuna jambo limetokea, afu unaona kabisa Hapa ni kwa sababu ya huyu. Tusilete ile kutokupenda, tusilete chuki, tusilete ubaguzi. Lakini tukifanya kwa upendo, na Mungu atakuwa katikati yetu, ataingilia kati na kuleta utatuzi wa zile changamoto kwa wepesi na kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze na tafuta kukaa kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Usitafute kukaa kwenye nafasi ya mwingine. Mke ukataka ukae kwenye nafasi ya mume, yeye ni kichwa na Mungu amemweka kuwa kichwa. Sisi sio wa feminist kwamba mimi ninataka nusu kwa nusu. Nafasi yako wewe ni msaidizi, itabaki kuwa hivyo. Na Mungu akusaidie kukaa katika nafasi yako ili ndoa yako iwe ya thamani, uendeleze kuiboresha, uendeleze kuifanya kuwa ya thamani. Kaa kwenye nafasi yako ya kunyenyekea, kaa kwenye nafasi yako ya kutii, kaa kwenye nafasi yako ya kumwangalia Mungu sana kwa ajili ya mume wako. Muombee sana mume wako. Hivi unajua kuna macho mangapi yanamwangalia huko nje? Wangapi wanammezea mate? Ni wengi ujue. Kuna mtu hataki tu kukuona uko na mume wako. Kuna mtu hataki tu kukuona uko na mke wako. Mnafurahi. Hataki. Anataka tu aingilie hapo kati. Changamoto ni nyingi wanazokutana nazo wanawake na changamoto ni nyingi wanazokutana nazo wanaume. Kwa hiyo tujifunze kuongea vizuri na wenzi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze, tuwapende. Tito 2 mstari wa 4 na wa 5 utaenda kusoma nyumbani. Tujifunze kuwapenda waume zetu na watoto wetu na kukaa nao vizuri. Tuwe na mawasiliano mazuri na wenzetu. Mawasiliano mazuri yanafanya ndoa ziwe bora, yanafanya ijengwe, iendelee kuwa strong, iendelee kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongea vizuri na mwenzi wako. Semezana naye vizuri, ongea naye maneno matamu, tumia maneno mazuri ya kumfanya ajisikie vizuri. Jamani, tunapofungiwaga ndoa tunaambiwa kwamba mume anaambiwa kwamba umepata mtetezi nini, wakili mzuri wa kusimama mbele za Mungu ambaye atakusemea mbele za Mungu. Sasa si unajua kazi ya wakili eh? Wakili huwa anasimama badala ya. Sasa wewe unasimama mbele za Mungu kwa ajili ya mume wako, na mume hivyo hivyo unasimama mbele za Mungu kwa ajili ya mke wako. Ndio maana Adamu aliulizwa, uko wapi? Akasema nimejificha. Hakusimama kwenye nafasi yake. Akaulizwa, umekula tunda nililokukataza? Akasema ni huyu mwanamke. Sasa hapo ni uwakili kweli huo? Sio uwakili, si ndio eh? Ndio ile unaanza kumlaumu mwenzio. Tusilaumiane. Hata kama kuna sababu, tumesoma kwenye ile Wakolosai, kukiwa na sababu ya kumlaumu mwenzio, hata kama ipo, usimlaumu, mpeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie niweze kutatua hili tatizo. Kundu amepaka ka lipstick kake kazuri, wale wanaopaka, mimi sipakagi. Bwana Yesu asifiwe. Midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga. Si tunajua makomamanga eh? Kwa hiyo yani unakuwa na maneno mazuri. Jamani, huu ni mfano mzuri tumepewa. Mwambie mke wako, mwambie mme wako jinsi unavyompenda na mwambie maneno mazuri. Ni kama kipande cha komamanga nyuma ya barakoa zako. Shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa pa kuwekea silaha. Bwana we. Ngao elfu zimefungikwa juu yake, zote ni ngao za mashujaa. Maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili nyuma ya barakoa yako, ambao ni mapacha ya paa, wakilisha penye nyinyoro. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna mfano mzuri kabisa. Biblia yenyewe inatufundisha.
Ndio sawasawa na kanisa linapokwenda mbele za Mungu. Jamani, ndoa inafananishwa pia na kanisa. Tumeambiwa katika ile Waefeso, enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na ndio hivi tunavyoenda mbele za Mungu, si tunamwambia Yesu, wewe ni mzuri, wewe unapendeza. Sasa na maneno hayo hayo pia unatakiwa umwambie mwenzi wako wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine walisikia tu wakati wa kuchumbiwa na kupenda. Unajua sipati usingizi vizuri ninapoenda kulala. Natamani nilale vizuri, lakini sasa sipati usingizi vizuri nikikufikiria na kufikiria tu. Ni kweli usiseme tu uongo, usiku silali na kuwaza wewe tu. Hapana, sio kweli, wanalalaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Ni kweli jamani? Usingizi? Ni kweli? Huwa unapotea eh? Wacha. Basi inawezekana kwa sababu tunasikia kutoka kwa mwanaume. Sawa eh? Halali anakosa usingizi. Jamani, tusiwanyime usingizi. Tuwape usingizi. Walale usingizi wa mtoto mchanga. Tuwape burudani ile ambayo Mungu ameikusudia waipate, si ndio eh? Haleluya. Semezana naye maneno mazuri. Aone ana mke, aone ana sababu ya kuwahi kurudi nyumbani, aone ana sababu ya kufika na kula chakula chako. Sawa jamani? Tusionyeshe na miguu kile kule, maji yale kule. Karibu mume wangu, maji yako tayari, umemwandalia. Wale ambao tunatumia ndoo kupeleka maji bafuni. Umeona kuna mtu ameshajiona, sijampelekea muda mrefu. Anza upya. Inawezekana kuanza upya. Kuna mabomba. Ndio nasema kwa wale, ndio maana nimesema kwa wale wanaopeleka maji bafuni kwa kutumia ndoo. Lakini kwa wale wa mabomba, kwani ukiamka wale wana hita pia. Ukiamka ukamwashia hita mwenzio, kuna shida gani? Hamna shida, si ndio eh? Unawasha hita, maji yanapata moto, halafu maisha yanaendelea, burudani na mambo mengine tutaongea Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kipindi cha maandiko na wanafunzi, andaa maswali yako yale ambayo unajua yanatuhusu sisi wanandoa, maana vijana hatutakuwa nao tena. Leo vijana si mmepata kitu? Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi niishie hapa, nimezidisha dakika kadhaa kama 9 hivi. Naomba mnisamee kwa hilo, niombe rehema. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Tutaonana tena kipindi kijacho. Asante. Nafikiri kabla sijaondoka tungeomba kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya familia zetu. Inawezekana kuna changamoto ipo, unatamani Mungu akutane nayo. Kama ipo na unatamani kabisa, yani mimi bila maombi Mungu hawezi kukutana na hii changamoto. Nahitaji maombi ama nahitaji Mungu aingilie kati kwenye hii changamoto. Naomba hapo ulipo tunyosha mkono twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunasogea mbele zako tukiinua mikono yetu Bwana, na tunaona kuna mikono iliyonyooshwa ya watoto wako Jehova. Ninaomba ukakutane na zile changamoto wanazozipitia katika ndoa zao. Yumkini ni watoto, yumkini ni mume, yumkini ni mke. Wengine wanatamani waume zao waokolewe, wengine wanatamani wake zao waokolewe. Baba, wengine watoto wao waokolewe. Baba, kuna vitu mbalimbali ambavyo wanatamani kuvifikia na haja za mioyo yao wanatamani zifikiwe. Baba, ninatamani ukapate kutenda. Asante kwa sababu wewe ndiwe jibu letu. Hakuna mwingine awezaye kututendea isipokuwa ni wewe. Ndio maana tunakukimbilia wewe, uliye jibu la kweli, uliye jawabu la maisha yetu, uliye jawabu la kila mmoja katika haja za moyo wake. Ninajua Bwana unaijua mioyo yetu, na wewe uchunguzae mioyo na kupima viuno vya wanadamu ndio utakayeleta majibu yaliyo sawasawa kwa kila mmoja. Asante kwa sababu hakuna neno gumu la kukushinda. Ulitenda kwa Sara alipokuwa tasa ukampa mtoto. Ulitenda kwa Hana alipokuwa tasa ukampa mtoto. Ulitenda Bwana kwa wale wana wa Israeli walipokuwa wakipigana na Goliati, waliona ugumu, maana Goliati alikuwa akiwatukana, lakini ukamtumia Daudi ukafanya jawabu lao kuwa sawasawa na ukawashindia. Bwana, utatushindia vita vyetu leo, utatushindia magumu yaliyo katika ndoa zetu leo, utatushindia Bwana katika yale yote ambayo tunatamani yatokee katika ndoa zetu, ili Mungu jina lako likatukuzwe, ili Bwana jina lako lisiendelee kutukanwa. Asante kwa sababu uweza ni wako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Katika yote tunayaleta mikononi mwako, tukiamini ya kwamba tunaamini ya kwamba tumeyapokea nayo yamekuwa yetu. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Haleluya. Karibu mchungaji.
Amen. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Amen. Basi tukae. Jamani, kutokana na kile tumejifunza leo, kuna mtu ana swali? Karibisha kama kuna mtu ana swali kwa ajili ya mambo ambayo tumejifunza. Karibu. Karibu mzee wa kanisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geuke huko. Amina. Swali langu mimi liko kwenye swala la talaka. Liko kwenye swala la talaka. Maandiko yanasema yani kwa Kristo hatupaswi kuachana. Lakini andiko linasema isipokuwa kwa sababu moja tu ya uzinzi. Sasa hili andiko lina maana gani? Maana nimekuwa nikisikia tafsiri tofauti tofauti. Yaani maana halisi anaposema isipokuwa kwa uzinzi anamaanisha nini? Kwa sababu kama ulivyosema mwalimu kuwa unakuta hata mtu yupo kanisani lakini bado uzinzi unatajwa kwake. Je, huu uzinzi unaosemwa hapa ni upi? Maana kama ni hivyo inawezekana hata kuachana kungekuwa kwingi hata ndani ya kanisa. Amen.
Kuna jingine mwalimu anatamani kama liko jingine liulizwe pia. Basi naona hakuna, ni hilo tu. Naona ni hilo tu mwalimu, karibu.
Amen. Liko swali lingine?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatolewa kama mfano. Mimi niko hapa kanisani, nimeokoka peke yangu kwenye familia. Mume wangu hajaokoka wala watoto. Sasa nimekwenda naongea mume wangu na nilikuwa simpelekei hata mji, hata kumkaribisha chakula nilikuwa sifanyi. Sasa naondoka hapa, Mama Mbuke ameshanifundisha, naenda sasa kwenye mabadiliko. Nafika, mume wangu karibu maji ya kuoga, karibu chakula. He, anaanza kushtuka, we umeniwekea dawa, umeyatoa wapi haya? Sasa mnisaidie, nifanyeje mimi ambaye mume wangu hajaokoka?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kuna swali lingine. Karibu. Usogee sijui huku mbele. Sogea huku.
Wanatamani wachukue humo.
Wanatamani wachukue.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na swali la kusema kwamba wanaume wengi huwa wanasema wanawake sio wa kuamini sana hata katika mapato, maana huwa wana akili, akijua una hela hataribu kwa fujo. Je, ni kweli wanaume hawatuamini kweli sababu hatuna akili? Maana mwanamke ukishamwambia kwamba nina hela zangu na shilingi kadhaa, atakuwa na matumizi ya halafu. Je, ni kweli kuna vitu vingine wanawake tunatakiwa tufichwe?
Haya jamani, tujibu wote. Nani anajibu katika lile la mama pale na hili la mama hapa? Tusaidiane kujibu wote. Si ni darasa? Karibuni. Au mnataka tu mwalimu ajibu?
Nadhani kama hili la mwisho,
Tujibu wote. Kama unajibu hili la mwisho.
ni kama wanaulizwa wanaume, kweli wanaume mnatuona wanawake hatuna akili? Hamtuamini kweli? Tunaomba maiki ili ajibu.
Karibuni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kujibu la mama mwenyekiti wangu kuwa mwalimu anaweza mwanaume akasema we haya maji leo unataka kuniloga? Ninaamini hilo swali linaweza likatokea stage labda kama huyu mama ndo ametoka kuokoka, kwa sababu kama umeokoka muda mrefu utakuwa una mengi sana mazuri ambayo wewe unayafanya, kwa sababu Biblia imetuambia kuwa yani kwa matendo yetu mema yamkini watavutwa, sio na wao wafikie kuweza kuokoka.
Kabisa.
Sasa wewe kama ni mtu uliyeokoka muda mrefu alafu kuna matendo mema kwa yule mwanaume ambaye hajaokoka, hata siku hiyo ashtuke kuwa leo umemwekea maji ya kuoga akashtuka, lazima pia na wewe bado una mengi ya kujifunza kama mtu uliyeokoka, kwa sababu unaamrishwa kuwa kumtendea mema mengi tu ili aweze kuvutwa kwa matendo yako. Amen.
Amen. Naomba kuna mkono pale kwa baba hapo. Amen. Atazoea, ataona kabisa kuna kitu kinaendelea ambacho ni cha tofauti, mke wangu amebadilika. Na kama mna maisha ya amani, kama sio ya magomvi, hawezi kukufikiria vibaya. Lakini kama mna yale maisha ya kugombana gombana, ndo atasema hey, ameenda kule kwa nani, kwa wachungaji wake wamempa chumvi, kantilia chumvi au mafuta au sijui vitu gani, si ndio? Anaweza akafikiria hivyo. Lakini kama mna maisha ya utulivu pamoja na yeye hajaokoka, haujawahi kumletea vishida shida, hawezi kukufikiria vibaya kabisa. Unaanza tu taratibu, karibu mme wangu, leo kuna nini? Pole na kazi mme wangu, hajawahi kuniambia pole na kazi. Anataka kuniomba hela nini huyu? Si ndio? Anataka kuniomba hela nini? Wewe anaanza kujipanga, ngoja nikae mkao wa sawa sawa, leo kuna hela natakiwa kuchomolewa hapa. Kumbe mwenzake kajifunza kumfanyia mema.
Unamfungulia maandiko ukiona ana wasiwasi. Naambia Mungu amenifundisha, nimejikuta nimesoma maneno haya kwamba ni nani katika Mithali ile 31, humtendea mema wala si mabaya. Ambia mme wangu, inawezekana nilikuwa nakukosea, naomba unisamee. Natakiwa nikutendee mema. Ndio maana nimejigundua nilikuwa sifanyi hiki, sifanyi hiki, sasa hivi nitaanza kukufanyia. Umeona eh? Kwa hiyo mnaongea tu vizuri, inakaa vizuri. Asante. Swali la mama hapa ya kwamba talaka, swala la talaka. Mathayo 19 kisoma kuanzia mstari wa 3 nasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwa kila sababu, si ndio eh? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu akawapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoae yule aliyeachwa azini. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tuyaone hayo maandiko, sawa eh? Sasa tunaona kabisa ya kwamba Yesu aliwajua wale watu wa kizazi kile, na hata sasa hivi tunao kwenye kizazi chetu wenye matamaa hayo. Anamwacha mke wake kwa sababu anaona amezeeka, amemzalisha yeye mwenyewe watoto wawili watatu, alafu anamuona hanifai tena, anaenda kuoa mke mwingine, huyo anazini, sawa, anampa talaka. Au kwa sababu anaona amepata pesa, alafu amepata kimwana cha kutumia naye, yule ambaye amechuma naye anamwacha, anazini. Na tena basi alisema hata ukimwangalia tu mwanamke kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Yaani hapo ndo alimaliza kabisa. Kwa maana hiyo hatutakiwi kufanya uzinzi kwa aina yoyote ile, hata kwa mawazo, ndio maana yake. Na Mungu atusaidie. Na imekuwa ngumu sasa hivi kusema kwamba mwanamume au mwanamke peke yake ndio anaweza mwanaume ndio akasababisha tu kumwacha mwenzake. Sasa hivi hata wanawake wana visababishi vya kuleta kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaacha kabisa familia, anaacha, anaenda kutafuta huko mwanaume mwingine ambayo Mungu hapendi. Sasa hiyo ndo kitu ambacho hakitakiwi kwenye familia zetu. Ndio pale tukasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote ni pamoja na wewe mwanandoa. Ukiheshimu ndoa yako hautafanya uzinzi, hautakuwa mwasherati, kwa sababu watu wote ni pamoja na mimi kwenye ndoa yangu. Mimi ndio niwe wa kwanza kuheshimu ndoa yangu. Nikiheshimu ndoa yangu sitaleta sababu zozote za kuleta talaka kwenye ndoa yangu. Haleluya. Sisi tuliopo naamini tumepona. Je, wale ambao hawapo? Sijajua. Lakini kwa sababu iwayo yote ile, Mungu ametupa sisi kuishi kama mume na mke. Sasa ukiona sasa haya mambo yamekuwa hapa, ndio ataniua sasa huyu na ukimwi, ataniua na magonjwa ya zinaa.
Sasa hapo kuna mashauri ambayo yapo, kuna viongozi wapo, waone, wataongea, watayazungumza, itafika mahali kama sasa ni kwenda mbele za askofu mkuu, tutasikia nini kiamuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini talaka kama talaka, Yesu mwenyewe alisema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Bwana asifiwe sana. Na isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati na uzinzi. Hii ikitokea, lipeleke kwa viongozi. Ukiona kabisa iko imesimama hivi, peleka kwa viongozi, litatatuliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kukwambia umwache mke wako au umpe talaka mke wako au umwache mume wako mkatalikiane mahakamani. Hapana. Ninatamani muishi pamoja mpaka Yesu atakaporudi, kwa sababu uwezekano pia upo. Kama akikubali kuacha, basi itakuwa ni vizuri na Mungu atusaidie. Kuna swali lingine halijajibiwa, yote yamejibiwa, si ndio? Swali la mama kwamba ukiwa na hela, mwanamke akiwa na hela au mwanaume akiwa na hela asimwambie mwanamke. Wewe unaonaje? Ni kweli hauna akili? Unazo eh? Basi wanawake tuna akili. Jibu ni hilo tu, ya kwamba mimi nina akili. Mimi huwa nawakatalia, nawakanusha kabisa. Wanawake bwana hawana akili, haifai kabisa uwashirikishe vitu vyako. Wewe una kiwanja, unanunua kiwanja kule, afu unamuonyesha mwanamke wewe, afu unataka amuonyeshe nani sasa? Ndio wale wengine wanakufa, wanaviacha vinapotea. Au anaenda kuwaonyesha labda ndugu zake, na wakati mwingine hata ndugu zake hawajui. Basi aonyeshe hata ndugu zake, nitajua amesaidi na ndugu zake, lakini hata ndugu zake asiwaonyeshe. Kuna mmoja alikufa, aliyekuwa anajua viwanja vyake, nyumba zake, ni dereva wake. Mmenielewa? Dereva, mke hajui, watoto hawajui, mume nani familia yake haijui, lakini dereva ndio anajua. Dereva ndio anajua password za kwenye ATM card, password za simu anajua dereva. Mnanielewa? Sasa huyo mke umemweka hapo wa kazi gani? Kama humwamini kwa kiwango hicho, basi muonyeshe hata nyumba moja. Hizo zingine ni watu tu, kwa sababu walijua nani, wale wa benki walijua amekufa, ndio wakamuita yule mama kusema kwamba wewe, mbona hela zinaisha nani kwenye akaunti ya mme wako? Mbona hela zinaisha na sisi tunajua huyu mtu amekufa? Wakampigia simu kwa sababu kuna dokumenti zingine zimejazwa na namba yake ipo. Ndio kwenda kujua kwamba nani anayechukua kufuatilia, dereva ndio anakuja kuwithdraw zile pesa kutoka kwenye ATM. Mungu atusaidie tuaminiane. Kukosa uaminifu ni kubaya. Ukikosa uaminifu unaharibu familia yako mwenyewe, unawakosesha kile ambacho wanatakiwa wakipate kutoka kwako. Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ya kwamba baba hurithisha kizazi hata cha tatu na cha nne, huwapa urithi, si ndio? Sasa wewe umechuma alafu hujui hata anayekula, kwa sababu tu ya ubinafsi, kwa sababu tu ya kukosa kwako uaminifu na uchoyo. Mungu atusaidie. Karibu.
Hatakiwi kujua. Okay, sorry. Hii ilitokea kabisa ofisini kwetu, na huyo baba tayari ameshafariki. Yaani kwa mtazamo huo kuwa mwanamke hatakiwi kujua pesa zako. Ikatokea hivyo hivyo, hakuna anayejua password ya akaunti yake kwenye familia, si mke wala watoto. Amezidiwa, yuko kwenye koma, yuko hospitali, familia haina pesa hata ya kuandaa chakula cha mgonjwa chenyewe.
Lakini hela zipo kwenye account kwa sababu alizidiwa akiwa wako field. Kwa hiyo tunajua kabisa alikuwa na pesa ambazo ziko kwenye account, lakini ilibidi wafanyakazi sasa tuanze kuchangishana ili kumsaidia kwa ajili ya kuhudumia familia na chakula. Kwa sababu hiyo mtazamo ambao sio sahihi. Sasa asipojua mwenzi wako unataka ajue nani?
Jamani, mimi najua password ya simu ya mume wangu. Simu tu hapo, kwenye simu tu. Mmenielewa eh? Kwa nini? Chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Anajua password ya simu yangu, najua password ya simu yake. Lolote linaweza likatokea muda wowote. Sasa hivi Mungu hachagui kuvuna jamani. Anachagua kweli? Anavuna wachanga, anavuna vikongwe. Anavuna umri wa kati. Sasa imetokea umedondoka sasa hivi pap. Kuna password kwenye simu yako mke wako hajui. Unaficha nini? Si umeokoka? Unaficha nini? Kuna siri huko, kuna watu wa siri unaowasiliana nao ambao hutaki mke wako ajue. Kuna biashara za magendo au kuna nini? Kuna mafiga mengine mawili ya pembeni. Ndio hayo Yesu amekataa yasiwepo. Uasherati na uzinzi. Vitanda vyetu viwe safi, nyumba zetu ziwe safi, ndoa zetu ziheshimiwe. Wa kwanza kuheshimu ndoa yako ni wewe mwenyewe na wala sio mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna swali lingine? Karibu. Amen, asante. Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu awabariki kwa maswali mazuri ambayo tunajua huwa ni yanasumbua kwa kweli, na kwenye nyakati hizi kama mahali kanisa tunahitaji kuomba ni kwenye eneo la ndoa. Unajua kuna vitu vinavyotokea sasa hivi, niliwaambia watu lini tukiwa tunaombea habari za ndoa. Kuna vitu vinavyoendelea sasa hivi kanisani, yani mpaka unakosa majibu. Kwa nini? Kwa sababu hivyo hivyo dhambi imeingia kanisani. Na kama dhambi imeingia kanisani, sasa hilo andiko ndo unakuta mtu anasema isipokuwa, tumeambiwa isipokuwa kwa uasherati. Kwa hiyo ikiwa isipokuwa kwa uasherati na unamwangalia mtu afadhali basi hata angalau awe ameendaenda umri kama mimi hivi. Huyo mtu anayesema isipokuwa kwa uasherati, yani anaona kwamba ninaweza tu tunaweza tu tukaachana. Mtu mwenyewe labda ana miaka 35. Unamuuliza, kuna mmoja mimi nilimuuliza, una uhakika kulipa gharama ya hiyo? Akasema kwani kuna nini? Nikamwambia ukae hivyo hivyo ulivyo mpaka utakaposikia mwenzako amefariki. Maana yake yani mtu kujiondoa haraka haraka tu. Ndio maana msingi mkubwa umekaziwa sana kwamba kusameheana. Na hapa mwalimu kama tumemwelewa amejibu, anasema kwamba wakati mwingine tupeleke kwa viongozi. Huyu mtu kama anakiri kosa na anaomba nisamehe, anaacha. Hakuna sababu ya kushikilia kwa sababu tu, ila kwa ajili ya afya. Wao wengine wanasema twende tukapime kwa sababu mwenzangu umeshachepuka na watu ambao kwa kweli siwaamini tena. Kwa hiyo twende tukapime. Lakini yani kiujumla sasa hivi hii imeingia kwenye kanisa na inaleta wakati mgumu sana. Na inawapa hata viongozi wakati mgumu waamue nini. Najua kuna watu mpaka sasa hivi wanatamani kuona kuna tamko gani kutoka makao makuu likae kikatiba kwamba ninaweza nikaacha alafu nikaoa tena. Na makao makuu imekataa, haijatoa tamko lolote. Maana itakuwa ndo kielelezo, kila mtu anajua hiki nitatembea nacho. Kwa kanisa tunahitaji kuomba kwa ajili ya ndoa. Adui anatamani kuzipiga ndoa, na baada ya hapo sasa yani hatutakuwa na tofauti. Niliwaambia hivi siku hiyo tunaomba, nikasema wakati tunakuwa sisi, yani inayoitwa ndoa ya Kikristo, bila kujali ni Mkristo wa dhehebu gani, ila ikiitwa ndoa ya Kikristo ilijulikana hii ndoa ukishaingia ni mbu ameingia kwenye neti.
Yaani kutoka alishakauka ndo anatoka kwenye neti. Akikosea tu akaingia kwenye neti hatoki mzima. Ndivyo tulikuwa tunajua kwenye ndoa, ndoa ya Kikristo ukishaingia, yaani siku ya kutoka humo kwenye ndoa ni siku ambapo wanasema ni agieni, ni agieni. Hiyo ndo siku ya nini? Ya kutoka, unachomoka kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kabisa nikiingia kwenye ndoa nimeingia, hakuna kitu kinachoitwa talaka. Na hasa hizi ambazo imefika mahali imeletwa kabisa kanisani, watu wamefunga ndoa, wamekabidhiana na cheti. Ilikuwa ni hivyo. Lakini sasa hivi kwenye mahakama ukienda kule unakuta talaka za watu mchanganyiko, mpaka na hizo ambazo za watu hao waliopewa vyeti na wakaambiwa waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Leo hii Wakristo nao wanaenda kwa wanadamu ili wawatenganishe. Kama nikasema swala la ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba, ndoa ni agano. Sasa watu wangejua siri kwamba ndoa ni agano sio mkataba, hapo ndipo ambapo pana kazi kubwa. Kwa hiyo mimi kuna mtu nilimwambia, ananiambia hivi, mimi nani tu nimechoka. Nikamwambia hivi, kwa hiyo uko tayari kulipa gharama? Una miaka mingapi miaka yako? Na miaka 32. Nikamwambia utaweza kukanyaga huo mwendo mpaka uje uwe kabibi. Hivyo hivyo ukae au usubirie. Unaweza ukajikuta unaanza kumwombea vibaya mwenzako uliyemwacha kwamba jamani na yeye yani ukisikia ameugua hata aondoki. Maana hata aondoki, maana mimi nataka nifanyaje? Niwe huru. Si ndio kibibilia jamani, simama ndio hivyo. Yaani uhuru wetu ni pale mwenzako amelala, unakuwa huru. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji sisi kuomba kabla tujaanza kuangalia kitu gani kitanifanya nichomoke hapo. Tuombe tu Mungu atuponye ndoa zetu. Kwa kweli kuna mambo ambayo tutashindwa kujibu mbele za Mungu. Tutashindwa kujibu. Mungu atusaidie. Basi Mungu akubariki mama kwa ajili ya somo. Wakati huu niombe nimshukuru Mungu, alafu tutaenda kutoa sadaka zetu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa sababu umetupa wakati mzuri wa kukaa mbele zako kujifunza maneno haya kwa habari ya ndoa zetu na familia zetu. Kupitia semina hii tumejifunza hata vile ambavyo tunaweza tukazilea familia zetu, tunavyoweza tukawaelekeza familia zetu kwenye maisha ya kukucha wewe, lakini pia tunapoendelea.